Hello, habari gani Shadrack?
Poa poa.
Unaweza ongea kwa sauti ama umeweka speakerphone? Hebu.
Ndio, niko sawa, naweza ongea Bwana Gidi.
Haya, kwa hivyo nakupata sasa. Hebu tueleze eti nini ilitokea kwa ufupi tu.
Ilikuwa hiyo December 2021,
Last year.
ndio last year. Nilikuwa nachungia, nafanyia huyo uncle yangu malisho za ng'ombe. Alafu saa kuna cousin ya bibi yake alikuwa kwa nyumba, akaanza kunipatia mshene kujuu na huyu mambo na huyu auntie yangu. Sasa na mimi sijui ni utoto, nikaanza kupayuka, nikaanza kuongea vitu negative, nikisema wewe huyu bibi ya huyu uncle yangu ndiye anafanya hata wafanyikazi hawafanyi kazi kwake na mambo mengine mengi tu, Gidi. Saa huyu auntie, kumbe auntie yangu alikuja kitambo akakaa kwa corridor akitusikiliza kwa nyumba. Alikuwa anatoka hospitalini. Sasa hiyo kitu ikaleta issues hivi, akaambia uncle yangu tukakosana. Sasa mpaka wa leo hivi venye nimeamua kuleta patanisho, tumekuwa tu hatuongeleshani. Namtumia na nini message of apology WhatsApp, but haniambii chochote tu, ana blue tick. Saa nikaona nikaogopa kumuona on one,
Oh, kwa hivyo hii masengenyo ulikuwa unasengenya na nani?
nikaona
Kwa sababu umesema
Nilikuwa nasengenya na cousin ya auntie yangu, sasa huyu bibi yangu.
Oh, kazini yake sasa.
Cousin yake mwanamke.
Oh, kwa hivyo mlikuwa mmesengenya na yeye alikuwa akasikia hapo kwa corridor.
Akasikia akasikiliza kila kitu.
Kwa hivyo unasema eti huyu mwanamke huyu anti yako ambaye ni bibi anko yako ndiye anasababisha wafanyikazi wasi kae kwa ile boma.
Na mambo mengine mengi ambayo labda sitaweza kutaja hewani.
Okay, kwa hivyo tangu hiyo siku hauongei na anko yako.
Sijawahi ongea na actually, na hata huyo auntie yangu asiongea na yeye, lakini nione itakuwa rahisi iwapo nitatumia uncle ili tupatane wote sasa. Unajua itakuwa rahisi.
Na hiyo kazi ambayo ulikuwa unamfanyia pia uliacha?
Sasa niliacha, sasa inaweza enda huko kweli na tuko in good terms.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tutafute uncle yako tusikie anasemaje na tuone kama atakusamehe.
Haya.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu.
Haya.
Ni wanaume wanaopachika mimba na kuhepa. Wafanyikazi mara nyingi huwa wanapenda sana kusengenya waajiri wao.
Hii ni yako hii.
Wana bibi yake.
Mimi nikusaidia, umepotea moja unaweka na moja.
Na bibi.
Kwa nini? Sasa hivi naingia.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello, hello, naongea na Mika.
Eh,
Habari ya asubuhi.
sawa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Kuna kijana mmoja ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anaitwa Shadrack. Na anatuambia eti anakupigia na anti yake.
Unaona?
Na anasema hajaenda kwake, anataka kuomba msamaha.
Ndio kwa
Anaitwa Shadrack Nyang'au. Unamfahamu eh?
Yaani akija simu wapi?
Ati?
Akija simu wapi?
Amepiga simu Radio Jambo. Hii ni Radio Jambo. Na Shadrack, zima hiyo radio, nasikia umeweka radio juu. Hii ni Radio Jambo na Shadrack yuko hapa kwa line eh?
Ya kule nyumbani ombe msamaha kwa na piga piga tano.
Okay, Shadrack unasikia?
Ndio, nampata.
Sasa kwa
Akuje nyumbani muongee.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu anko yako ni mkali.
Anakuanga mkali, ndio maana nikaogopa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amesema si ukuje nyumbani muongee. Na amesema
Hebu jaribu once more tuone kama
Ndugu yangu anataka kuniweka kwa moto bana. No. Wewe umesikia vile huyo mzee ameongea?
ndio.
Umesikia hata dakika za mwisho anasema hebu kata kata hiyo simu niko na shughuli. Alafu unaniambia nipige tena.
Ndio.
Ndugu yangu, do you know it's Monday?
Yes, natambua kitu.
Bana, sitaki kuingia kwa mambo mengi. Ameshasema kwa nini hujaenda kwake muongee.
Itakuwaje? Sijui.
Mama mkali, hata sijui kama anaweza nipiga fimbo ama nini, yaani
Eh,
Pale hapo
anakuwa mkali tu.
itabidi itategemea unatakaje. Kama unataka msamaha, itabidi
watu wanatokea hapo, watu
Eh,
unyenyekee,
wanapelekea shida.
eh, eh, eh,
unyenyekee, uende kwake muombe msamaha, ama unaweza enda na ankule yako mwingine, ama labda na mtu mwingine wa karibu, mwambie wewe unataka tu kuomba msamaha na umalize, kwa
eh,
Sasa
sababu vile ameongea, sidhani kama anaweza atashika simu yetu tena.
mm.
Ama ni aje Ghost?
Ule mzee hata mimi nimemwogopa.
Hata mimi nimeogopa.
Eh?
Sasa nitajaribu tu nifike huko hata leo jioni kwake.
Jaribu leo jioni, fika uombe msamaha na uombe pia mke wake msamaha na useme labda ilikuwa ni utoto kama vile umesema ilikuwa ni utoto.
Eh, eh, eh. Eh, sikuwa ni akili iko imefunguka bado. Mm.
Na pia ukitaka kusengenya mtu usimsengenye kwake. Eh?
Eh,
Unatafuta kiwanja, unatafuta kiwanja kubwa mahali hakuna watu, alafu mnakuwa tu wawili, mnaongea, mnasengenya, alafu ndio mnarudi. Sasa wewe unasengenya mtu kwa boma yake, eh? Eh? Na watu wako kwa ile boma wanajua, eh?
Imagine.
enyewe nilifanya makosa.
Eh, change venue ni ya kusengenyana.
Hiyo tabia imekuwa mpaka
Lakini pole pole sana ndugu yangu, eh?
kwenda kwa boma watu wanakuongelea hapo.
Mm, asante sana, asante sana bwana Gidi.
Aya, na uwe na siku njema.
Haya, nanyi pia.
Okay, haya.